Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA imebainisha hayo wakati wakitoa elimu kwa wanafunzi kuhusiana na madhara ya vipodozi na vyakula visivyo na virutubishi, ambapo ameona kwa sasa ni vyema elimu iwafikie wanafunzi ambao wana uhakika akitambua bado wadogo hawatatumia vipodozi.
Madhara ambayo mtu anaweza akapata kutokana na kutumia vyakula ambavyo usalama na ubora wake haufahamiki ni kuweza kupata tunaita magonjwa yanayotokana na kutumia vyakula au foodborne diseases. Mojawapo ya magonjwa hayo ni kama magonjwa ya kuharisha, kwa sababu kile chakula kinaweza kikawa tayari kina fungus mle ndani, lakini sisi hatujapima vile vyakula kuangalia, je, uzalishaji wa hiki chakula ulizingatia vigezo vya usafi ili kuweza kuzalisha chakula ambacho hakina fungus.
Bado vipodozi feki vipo nchini kutokana na watumiaji wake kuwepo, lakini pia uingizwaji wake kupitia njia za panya umekuwa ni changamoto kuweza kuvizuia visiingie nchini.
Tumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye vipodozi. Tumekamata sana vipodozi na kuviteketeza. Kwa mwaka huu wa fedha ulioisha Juni, kwa kanda ya Ziwa peke yake tumeteketeza karibu zaidi ya tani 100 za vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku. Kwa hiyo tumeona kwamba vipodozi bado vinaingia na vipodozi havifai, na kinachofanya sana sana vipodozi viingie ni uwepo wa watumiaji, na watumiaji wengi wanatumia kwa sababu hawajui madhara yake.
Wanafunzi waliopata elimu hii wamesema iwe endelevu ili kizazi cha sasa kikue bila matumizi ya madawa yenye kemikali.
Ni vizuri wakarudi tena kwa sababu elimu walioitoa tunaweza tukaitoa kwenye jamii wasiweze kutumia vipodozi vyenye viambata vyenye sumu.
Kwa wale ambao wanapata semina hii, tukianza na wanafunzi wa Geita Sekondari, wakawe mfano mzuri katika mitaa yao, katika familia zao. Wanapomuona mtu anatumia vile vipodozi, wampe ushauri.
Zala mojawapo tuliojifunza ni kwamba unaweza ukatumia vipodozi hivi, lakini wakati fulani unapokuwa unakwenda kujifungua, bahati mbaya zaidi ukahitajika kujifungua kwa njia ya operation, haiwezi ukapata ushonaji ulio mzuri.
TFDA bado inaendelea kutoa elimu katika shule mbalimbali mkoani hapa.